Haleluya. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth. Wiki iliyopita nilitoa dodoso kwa habari ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Nilitanguliza na lile andiko la kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, ambapo Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana kwamba kama hautamwamini huyo mwana umepotea. Na kwa nini amtoe mwanawe wa pekee afe msalabani kwa ajili yetu? Ni upendo peke yake, upendo peke yake. Kulikuwa na lazima gani wa kumtoa Yesu afe msalabani? Ndugu yangu, watu wengi wako wanapitia changamoto mbalimbali na wanamlaumu Mungu aliyewaumba kwamba Mungu, kwa nini natokea hili? Kwa nini natokea lile? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa vile? Hivyo lawama anapokea Mungu pasipo kujua ya kwamba huyu mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali, Mungu bado anampenda sana na amempenda sana kiasi cha kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili, na alishafanya hivyo tayari, ila kule kukosa ufahamu, kutokujua. Ndugu yangu, Mungu hakumuumba mwanadamu aje duniani aje ateseke, aje aishi maisha ya shida. Halikuwa kusudi na mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu haje duniani haje ateseke na shida mbalimbali ambazo unakuta leo hii watu wako bize na maisha, wamemsahau Mungu na bado wanapitia changamoto mbalimbali. Yeye anakomaa tu na maisha yake hapa na pale, anamsahau Mungu, na hata anapokutana na changamoto bado anamlaumu Mungu ya kwamba kwa nini Mungu ameruhusu hivi na hivi, kwa nini yanatokea yale na yale. Na hata wengine wamefarakana na imani, na hata wengine wanaamua kwenda kumwabudu shetani kwa sababu wanajua Mungu hawasaidii. Kosa kujua ya kwamba Mungu ameshaandaa mpango mzuri kabisa kwa ajili ya mwanadamu. Halikuwa kusudi la Mungu wewe uje uteseke. Ndio maana alimtoa Yesu msalabani afe kwa ajili yako. Ndugu yangu, ukitaka ujue hilo, naona kwamba ukisoma katika Yohana, amini katika kitabu cha Mwanzo kile, utaona uumbaji wa Mungu. Kabla mwanadamu hajaumba, Mungu alikuwa amemwandalia mazingira yote mazuri kwa ajili ya mwanadamu atakapokuja aje aishi vizuri. Aliumba kila kitu vizuri, akamweka katika bustani nzuri, ile bustani ya Eden. Akamwambia kaa hapa. Baada ya kumuumba Adam na Eva, akamwambia nendeni sasa, mkazaliane, mkaitawale viumbe vyote. Kila kitu Mungu aliwapa mwanadamu, kila kitu katika dunia hii, viumbe vya baharini, viumbe vya nchi kavu, samaki, si wanyama, kila kitu Mungu alimpa mwanadamu aitawale na kuiongoza hii dunia. Kitu gani basi kimetokea hata imekuwa ndivyo sivyo leo hii, hata changamoto nyingi zinapita? Kosa linakuja kwa muasisi wetu, baba yetu ambaye ni Adam na Eva, ambao Mungu baada ya kumuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Eden, alimwambia kula matunda yote ya mti isipokuwa mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Nafikiria historia ya watu wengi sana mnaijua hii historia kwamba Adam na Eva wakala lile tunda, na baada ya pale wakafarakana na Mungu. Baada ya kula lile tunda, Mungu akafarakana nao. Pale ndipo sasa shida zilipoanzia. Pale ndipo sasa adha zilipoanzia. Tabu zote unazoziona hizi ni kwa sababu ya mwanadamu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwenda kinyume na agizo la Mungu. Lakini haikuwa mpango wa Mungu mwanadamu aje ateseke, ila yeye mwenyewe. Na Mungu sio dikteta. Mungu anahitaji kuona upendo. Baada ya kuweka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alitaka kupima uaminifu wa mwanadamu. Hakutaka kumuumba mwanadamu awe kama robot amaongozi vile anavyotaka. Ndio maana mwanadamu amepewa uhuru wa kuchagua.
Mwanadamu amepewa uhuru wa kuchagua. Ukitaka kutumikia shetani mtumikie, ukitaka kutumikia Mungu mtumikie. Amepewa mwanadamu uhuru huo. Na hata katika lile Mungu akaweka huu, nimekuweka hapa, lakini kuna huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Sababu ule ulikuwa unamwakilisha shetani. Alimwambia usile. Lakini kutokana na ushawishi, nafikiri historia nzima mnaijua, Eva akamshawishi mumewe Adam, wakala lile tunda, na baada ya pale wakafarakana na Mungu moja kwa moja. Kwa pale ndipo kukatokea na disconnection kati ya Mungu na mwanadamu, dhambi ikaingia katikati. Mwanadamu akapungukiwa tena na utukufu, mara akajikuta wako uchi. Ndipo hapo sasa adha zilipoanza kuingia. Mungu baada ya kuja katika bustani ya Eden, maanake Biblia inatuambia kwamba huwa alikuwa anazuru kila saa 9 ifikapo, alikuwa anatembelea bustani ya Eden. Maanake mwanadamu alikuwa na connection na Mungu, walikuwa wanawasiliana na Mungu, walikuwa wana mawasiliano moja kwa moja na Mungu. Na hivyo basi baada ya kula lile tunda moja kwa moja, ule ushirika ukatoweka, kukawa na gap kati ya Mungu na mwanadamu. Na baada ya kuja katika ile bustani ya Eden, kukuta kwamba tayari wameshakorofishana na Mungu, na Mungu alikuwa anajua tu, hata alipowauliza kwamba mpo wapi, na kuanza kusema kwamba tumejificha, tupo huku tuchi. Nani aliwaambia kwamba mpo uchi? Wakaanza pale Adam kuanza kumshutumu mkewe, na ndipo sasa Mungu akaanza kugawa adhabu. Kaamba, je, mmekula ule mti ambao mimi niliwakataza? Mungu akaanza kugawa adhabu. Mwanadamu akalaniwa, na hasa ni Eva. Eva akalaniwa, akaamba utazaa kwa uchungu. Adamu akulaniwa. Adamu akaamba utakula kwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako Adam. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako Adam. Utakula kwa jasho. Ndio maana leo hii riziki inapatikana kwa shida, mambo mengi yanapatikana kwa shida. Kwa sababu gani? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako Adam. Na mwanamke utazaa kwa uchungu. Nyoka, maisha yako yote utakuwa kwenye shimo, utatembea kwa tumbo na udongo utakula. Kwa hiyo laana zikaanzia pale, zikaingia laana pale, shida zikaanzia pale, matatizo yakaanzia pale, baada ya mwanadamu mwenyewe kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwenda kinyume na Mungu. Na mwanadamu tayari, kwa sababu shetani anajua. Shetani alikuwa kule mbinguni, alielewa vizuri. Anajua kwamba nikifanya baba baba papa tayari huyu mwanadamu atakuwa yuko chini yangu. Kwa hiyo tayari akakorofishana, akasababisha mwanadamu akorofishane na Mungu, akamdanganya Adam na Eva, akadanganywa. Akadanganywa. Baada ya pale mwanadamu akakorofishana na Mungu moja kwa moja, shida zikaanzia pale. Mwanadamu tayari akawa anateswa sasa na shetani, mapepo yanawaingia katika vizazi vyao, wanawatumikisha katika uovu, hawakuwa na uwezo wa lolote kufanya. Anatumikisha katika dhambi, katika magonjwa, hawakuwa na uwezo wote wa kufanya. Na yeye shetani tayari anajigeuza ya kwamba ndiye Mungu. Unajua shetani ndiye Mungu wa dunia hii. Hata Biblia inasema ya kwamba shetani ni Mungu wa dunia hii. Amini, shetani ni Mungu wa dunia hii. Yeah. Ukisoma katika kile kitabu cha Korinto wa pili, Korinto wa pili 4:4 pale utaona ya kwamba Mungu wa dunia hii ni shetani. Ni shetani. Kwa sababu mwanadamu baada ya kukorofishana na Mungu tayari Mungu akamtenga mwanadamu. Na vile hakakosa tena uwezo wa kujicontrol, kucontrol mambo, tayari dunia ikawa chini shetani, mwanadamu akawa yuko tena chini ya shetani. Kwa hiyo ili aweze kufanikiwa hana budi kumpigia magoti shetani. Na kweli kipindi kile watu wanakwenda huku na kule, wanaabudu miungu, miungu inafanya, na ndivyo shetani anavyojisikia raha vile kwamba yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Na mwanadamu akaendelea kuishi hivyo katika shida, mwanadamu akaendelea kuishi hivyo katika adha. Ndipo Mungu akaamua kutembea na taifa la Israeli kama sample, ili kuja kudhihirisha ya kwamba Mungu ni mkuu na bado ya kwamba Mungu anatupenda. Akatembea na taifa la Israeli katika kumpitisha Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu Kristo anadhihirishwa. Akatembea na taifa la Israeli na hatimaye akaja kujifunua kupitia mwanaye Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Baada ya kuona kwamba dunia sasa mwanadamu yuko chini ya utawala wa shetani, na hivyo kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki, ikabidi imcost kumtoa Yesu Kristo wa pekee afe msalabani kwa ajili ya huyu mwanadamu, kutengua ile kauli yake aliyokuwa ameongea mwanzoni. Ndipo Biblia katika Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila amwaminie asipotee. Maana tayari mwanadamu amepotea, lakini sasa kwa upendo wa Mungu akaamua tena kurejesha mahusiano yake na Mungu, kati ya Mungu na mwanadamu kupitia Kristo Yesu. Yesu ndipo amekuja kurejesha mahusiano ya mwanadamu na Mungu ambayo yamevunjika katika bustani ya Eden. Yesu anakuja pale kumuunganisha kati ya mwanadamu na Mungu. Yesu anasimama katikati kupitia msalaba. Kupitia msalaba anamuunganisha mwanadamu na Mungu. Leo hii ukimpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, tayari unakuwa connected na Mungu. Maanake mahusiano yale ambayo yalikuwa yamevunjika katika bustani ya Eden yanarudi tena. Mahusiano yale ambayo yalikuwa yamevunjika katika bustani ya Eden yanarudi tena. Unakuwa tayari mtoto wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Watu wote ni wa Mungu. Watu wote ni wa Mungu, lakini wana wa Mungu ni wale waliompa Yesu maisha yao kama Bwana Mwokozi wa maisha. Hao ndio watoto wa Mungu. Kuna watu wa Mungu alafu kuna watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wale walimpa Yesu maisha yao kama Bwana Mwokozi. Wanafanyika tena upya. Wanafanyika viumbe vipya. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, ni nini basi ninachotaka kukwambia? Ya kwamba tangu mwanadamu akorofishane na Mungu ilitakiwa tayari kuwa disconnected. Shida na adha na kila kitu, shetani angeendelea kutukandamiza, kututesa na kila namna. Lakini kupitia Yesu Kristo leo hii tunapata uzima. Shetani hatuwezi tena. Shetani si kitu tena. Hana mamlaka juu ya mtu aliyempa Yesu maisha yake kama Bwana Mwokozi. Hana mamlaka. Utaendelea kuteseka mtu ambaye huna Yesu, na mwisho wa siku utakuja kumlaumu Mungu ya kwamba Mungu anipendi, ya kwamba Mungu amefanya hili na hili, lakini si tayari Mungu ameshamtoa Yesu Kristo kwa ajili yako ili usiteseke tena na shetani, ili shetani asiendelee kukandamiza unless otherwise umpokee, umkubali shetani. Ndio watoto wake. Watoto wake shetani wale waliompokea ambao wamekubali masharti yake wanaishi maisha ya shi. Utawaona wana magari, wana majumba na nini, maisha ramu starehe. Haleluya. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Shetani ndio amepewa kumiliki na Mungu amemruhusu makusudi kama adhabu kwa mwanadamu mpaka umpe Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi. Hapo ndipo utakuwa na uwezo. Hata haimaanishi kwamba mtu aliyempokea Yesu hawezi kupata na shida na adha, no, atapata tena. Wakati mwingine ndio shetani anafanya vita kubwa sana juu ya mtu aliyempa Yesu maisha kama Bwana Mwokozi, utapambana naye sana. Lakini Biblia Yesu anasema duniani mnao dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana kama Yesu ameshinda na wewe utashinda. Vita iko, anafanya kwa sababu imeandikwa pale. Anafanya vita, lakini iko taji, na ameruhusu hiyo kwa ajili ya taji. Siku ya mwisho kutakuwa na mataji, wale walioshindwa watapewa, watavikwa taji. Hatutafanana siku ya mwisho, maana taji ni kuna namna fulani ya ukuu ambapo utakuwepo. Upo taji haitang'aa, taji ya mtu fulani haitang'aa na taji ya fulani haitang'aa. Mungu amemruhusu aendelee kufanya hivyo kwa watu wake ili kwa ajili ya kuja kuwapa taji baadaye. Nakumbuka siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, akasema hii dunia bwana hatari sana. Yeye naye amekuwa ameokoka. Akasema mimi kwa kweli, mimi mradi niingie tu mbinguni pale. Kama taji hata nikikosa haina shida, hata nikiwa mwisho mradi tu niingie, nikishaingia basi hata nisipovishwa taji haina shida. Yaani mradi aingie mbinguni, hiyo taji atajua mbenge, Atajua mwenyewe. Lakini nataka nikwambie ni nini? Kwamba taji na umuhimu wake. Taji ina umuhimu wake. Ndio maana hata mbinguni malaika hawafanani. Kila mmoja ana kategori yake, ana uwezo wake. Huyo shetani ambaye ameasi ndio alikuwa mkuu wa malaika. Kwa hata kule mbinguni katika familia ya wana wa Mungu tutatofautiana. Piga kazi ya Mungu, mwana wa Mungu. Piga kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Elewa kwamba iko taji. Haijalishi ni namna gani utakutana na changamoto mbalimbali, utakutana na adha na kila namna, utakutana na vipingamizi, utakutana na kila namna. Shetani atakuletea vitu vingi ili uweze kukata tamaa, usiendelee kufanya kazi ya Mungu. Lakini amini kwamba kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Haleluya. Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Tena Yesu anasema nimekwenda kuandalia makao ili nilipo nanyi muwepo. Tutakwenda siku hiyo kufutwa machozi na Bwana Yesu. Haleluya. Piga kazi mwana wa Mungu. Na wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi, na kuonea huruma, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni siku ya kilio na kusaga meno. Hakutakuwa tena na msamaha wa dhambi. Mungu anaweza kukusamehe leo endapo utampa Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi, lakini baada ya kufa hakuna tena msamaha wa dhambi. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Mungu anaweza kukusamehe leo endapo kama utamkubali Bwana kama na Mwokozi wa maisha yako, lakini baada ya kufa hakuna tena msamaha wa dhambi. Itakuwa jada lako linafungwa pale. Na wengine wanasema kwamba hakuna kuokoka duniani. Ndugu yangu, kuokoka duniani ukupo. Baada ya kifo ni hukumu. Tunaokoka tukiwa duniani. Hatuokoki tukiwa mbinguni. Tunaokoka tukiwa duniani. Tunaokoka tukiwa hapa. Mara baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo utakuwa umempa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi. Kusoma katika ile Warumi 10 pale utaona kimpokea Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Kwa hiyo ndugu yangu, mpe Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi. Mpe Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi. Kwa sababu usipo Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi, utakuwa utaangamia. Utaangamia. Usipompa Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi, utaangamia. Kwa hiyo yakupasa kumpa Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi ili uwe na uzima wa milele, ili usiangamie tena. Kwa sababu leo hii shetani anawatumbukiza watu wengi sana huko. Shetani anajifanya kuwa Mungu wa dunia hii, na ndio, yani ni Mungu wa dunia. Sio sasa Mungu yule aliumba mbingu na nchi. Umeona, unaposema Mungu lazima uelewe ni Mungu yupi. Kwa sababu shetani Biblia inasema hujigeuza kuwa malaika wa nuru, ukisoma Korinto ukisoma Korinto wa pili, ukisoma Korinto wa pili 11 pale. Ya Korinto 11 sikumbuki ngapi, lakini Korinto wa pili 11 sasa shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Anajifanya ni mwema. Anajifanya kwamba yeye ni mtu mzuri. Ngoja nikwambie kitu fulani. Sikia. Wakati Yesu amefunga maombi ya siku 40 akiwa katika mlimani, ndipo shetani akaenda kwa ajili ya kumjaribu. Akamjaribu na majaribu kama matatu, ya aina tatu pale. Lakini nataka nikuonyeshe hili jaribu la aina moja. Ukiachana na chakula. Nataka kuonyesha dunia ile la mali, umaarufu na kila adha. Biblia inasema akampandisha shetani, shetani akampandisha Yesu juu kabisa, alafu akamwonyesha miliki ya dunia, akampeleka juu, alafu akamwonyesha miliki ya dunia kwa sekunde, akamwonyesha, tazama fahari ya dunia hii na mali hizi, ukinisujudia nitakupa. Kwa nini? Shetani akamwambia ukinisujudia nitakupa. Yesu akukataa. Baada ya Yesu kusema kwamba tazama mali hizi zote hizi na fahari yake, maana yake ndio wadhifa, kujulikana dunia nzima, fanya nini, kwa bilionea, si kwa nini, kujulikana ulimwengu mzima, nitakufanya hivyo, wewe nisujudie. Lakini Yesu akasemaje? Akasema imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu peke yake. Imekupasa kumwabudu Bwana Mungu peke yake. Kwa wakati anamletea na majaribu kuwa Yesu alikuwa anajua maandiko, akamjibu. Lakini Yesu hakukataa kwamba miliki hizi ya kupewa shetani, alichokiongea yuko sahihi. Kwa sababu gani? Tayari shetani mwanadamu alishapoteza haki yake ya kutawala. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa akatawale, akamwambia nendeni ulimwenguni mkatawale. Lakini baada ya kukorofishana na Mungu, tayari ile right ya kutawala akapokonywa, na hivyo shetani ndo akaichukua ile sasa. Ndio maana leo hii kuna vikundi mbalimbali vya kimashetani, sijui Freemason, sijui Illuminati, sijui vikundi kundi gani vingine ambavyo hivyo wanamwabudu shetani kama mungu wao, na shetani anawapa mali, anawapa maarufu, anawapa dunia hii, anawapa wanavyotaka, chochote wanachotaka shetani anafanya. Kwa sababu nini? Dunia hii amepewa. Baada ya mwanadamu kupoteza haki yake katika bustani ya Eden, mwanzoni haki hiyo alikuwa nayo mwanadamu, lakini mwanadamu alipopoteza, alipokofishana na Mungu tayari Mungu akamwacha mwanadamu aendelee kumkandamiza Mungu akamwacha kumwacha shetani aendelee kumkandamiza mwanadamu kama adhabu, ili mwisho wa siku umrudie Mungu, umtafute Mungu. Na hata hao wanaoenda kupata hizo mali wako na mateso yao ambao wanapitia, kwa sababu dunia hakuna shida, hakuna raha. Ndugu yangu, usione watu wanatembelea magari, wanajulikana maarufu, ndani yake kuna mpata mateso ambao wanajua kutokana na maagano ambao shetani wamefungamana nayo. Shetani hawezi akakupa vitu vyake kirahisi rahisi, atakupa masharti ambayo ni magumu. Ndio maana Yesu akasema jivikeni nira langu maana ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lakini si shetani. Hata hao ambao unaona wamefanikiwa sana, ndiko shida ambazo wanapitana nazo, hawakwambii tu, wanakuonyesha mafanikio yao, lakini hawakuonyeshi upande wa pili. Shetani sio mtu mzuri, akupe vitu vyake kirahisi rahisi, akupa maarufu, akujulikana, utajulikana. Ndio maana hata leo hii ndugu yangu, kama mwana wa Mungu, usitegemee sana kujulikana, usitegemee sana kufanya. Wewe piga kazi ya Mungu kwa namna ambavyo Mungu amekuita, tekeleza ule mpango wa Mungu na watu wake ambao watakubali kupitia wewe uwafikishe watu mbinguni. Full stop. Tekeleza mpango wa Mungu. Hiyo sijui mali, sijui nini, sijui nini na nini na nini na nini. Sawa, Mungu hawezi akakuacha. Iko sio kipaumbele. Hicho sio kipaumbele. Haleluya. Ukimtumikia Mungu katika usahihi wake atakubariki. Mimi nimemwona Mungu kwa sehemu. Nimeona Mungu. Mungu yupo na anabariki watu wake na anatetea watu wake sana sana sana. Kwa hiyo ndugu yangu, mpokee Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mpe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye utamuona katika maisha yako, naye atakutetea. Ndugu yangu, usiende kwa Yesu kwa ajili ya kutafuta muujiza, usiende kwa Yesu kwa ajili ya shida. Nenda kwa Yesu kama ulivyo. Haijalishi adha na shida, elewa tu kwamba hayo mateso unayopitia ni kwa sababu ya dhambi ambao mwanadamu tangu mwanzoni alikorofishana na Mungu, zile dhambi kazaa kizazi mpaka kizazi. Lakini Mungu kwa rehema na neema zake akaamua kumtoa Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha ya mwanadamu ili aweze kumpa maisha yake, kurejesha mahusiano tena na Mungu. Kwa hata unapopata na shida unakwenda mbele za Mungu. Mungu kuna A, B na C. Mungu kuna A, B na C. Hata wakati mwingine zile shida unazokutana nazo zinakuwa ni nyepesi, tofauti na mtu ambaye hana Mungu. Unaweza ukapita na Mungu, lakini tayari ndani yako kunakuwa na imani ya kwamba Mungu atakusaidia. Kunakuwa na imani ya kwamba ijapokuwa unapitia katika shida na adha, Mungu anakupa imani. Hata kama ile changamoto ataiacha uendelee kukana, lakini hautakuwa sawa na yule mtu ambaye hana kabisa. Wewe utakuwa na imani. Itafika hatua utasema hata Mungu asipofanya, it doesn't care, it doesn't matter. Utaendelea kumtumainia Bwana na njia zake, na ukiwa na imani hiyo, Mungu hawezi akakuacha. At the end of the day, Mungu atatatua tatizo lako. At the end of the day, utakuwa mshindi. At the end of the day, utakuwa ni mshindi. Tembea na Mungu. Kama mwana wa Mungu unanisikia sahihi, endelea kutembea na Mungu. Wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi, ndugu yangu, hakuna maisha mazuri nje ya Yesu. Nataka nikwambie hakuna maisha mazuri nje na Yesu. Usione hao watu ambao unaona kwenye Instagram, kwenye hizo social medias, hizo ni njia ambazo shetani ameziweka kwa ajili ya kucontrol huu ulimwengu wake, kwa ajili ya kucontrol huu ulimwengu wake na watu wake, ambapo wakati mwingine utaona kwamba au unaona kwamba wanatembelea magari kifahari, Wana majumba, wana manini, wako chini ya miliki ya shetani. Kuna mtu mmoja akasema, mwanzoni alikuwa anasema yeye ni mtu wa Mungu, lakini nikaja kuona clip yake moja akasema kwamba ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kuwa tajiri, achana kwenda habari za kwenda mbinguni. Haleluya. Ndugu yangu, maisha haya tunapita, yako maisha baada ya ulimwengu haya, ambayo ndio maisha ya umilele. Kama kuna maisha ya kuyahangaikia ni maisha ya umilele. Haya maisha ya duniani tunapita kwa kitambo tu. Utaishi maisha hapa duniani, umeishi sana miaka 100. Umeishi sana miaka 100 katika hali ya dunia ile ambayo tunapitia nayo. Lakini leo hii vijana wengi wanakufa bado wadogo, wengi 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 wanakufa. Maisha ya umilele yanapotelea hapo. Wengine wanakufa kabla hata siku zao. Wengine wanasema kwamba oh, ni mpango wa Mungu. Sio vifo vyote ni mpango wa Mungu. Vifo vingi vinatokea ni shetani. Kama hauko chini ya Mungu kupitia Kristo Yesu, shetani anakuwa na mandate ya wewe, anakuwa na authority na wewe, anaweza kukufanya lolote, anaweza kufanya lolote. Anaweza. Hasa ukiwa katika himaya yake, anaweza kukufanya chochote, anaweza kukuondoa muda wote. Lakini unapompa Yesu maisha yako, maisha yako yanafichwa, uhai wako unafichwa ndani ya Kristo Yesu. Shetani hakuoni. Anaweza kupambana wewe kwa sababu unakuwa umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Kufa mpaka Mungu atake, lakini nje hapo unaondoka. Usije ukamtegemea shetani. Usije ukawa umeweka maagano mbalimbali na shetani, alafu ukasema shetani sio lolote, si chochote. Anakuondoa. Anakuondoa. Lazima umpe Yesu maisha kama Bwana Mwokozi. Ndipo hapo utakuwa salama. Ndipo hapo utakuwa salama. Nje ya hapo si salama. Na mbaya zaidi utapotea katika jehanamu ya milele, na hautakuwa tena na namna ya kujitetea. Saa hii ndio unaweza tena ukamrudia Yesu, unaweza ukamrudia Mungu, lakini baada ya kufa, ndugu yangu, hakutakuwa na nafasi ya pili, hakutakuwa na second chance. Yesu alitoa mfano wa yule mtu Lazaro na tajiri alipokufa. Yule tajiri alitamani kurudi tena duniani kwa mara ya pili, lakini ilishindikana. Aliishi maisha ya anasa, maisha ya kila namna. Mwisho wa siku, baada ya kufa, shida alizokutana nazo kule kule, akawa anamwangalia yule maskini ambaye ni Lazaro, yuko kifuani mwa Ibrahim. Atamwambia Bwana, mwambie basi hata Ibrahim achove tone la maji angalau lipoze koo yangu, maana si shida anazokutana nazo kule. Akasema naomba basi unipe nafasi ya pili, niende nikawaambie ndugu zangu ya kwamba uko sio kuzuri, tengenezeni maisha yenu. Lakini Mungu akamwambia yupo Adam, amini, yupo kina Musa, manabii wapo huko, wasipowasikiliza hao, hata mtu atoke huko kuzimu aende kule hata wasikilize. Na ndivyo leo hii Yesu ametoka mbinguni amekuja duniani, lakini bado watu wanampinga Yesu. Watu wanampinga Yesu, wanampinga Yesu, hawaamini tena katika Yesu. Wengine wapo katika Kristo Yesu, lakini dhamira zao zimekufa. Wanamtaja Yesu, lakini wako wamefunga maagano na devil. Hawana imani tena katika Kristo Yesu. Wanaamini kwamba shetani ndio ana nguvu. Nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu amemruhusu shetani makusudi aonyeshe ile mikiki mikiki yake ili ithibitike who is strong this is, ili ithibitike hata utakapokwenda kule mbinguni, utakapopewa utakapovishwa zile taji, ili ujue kwamba kweli hii taji haikuwa bure, nimepambana. Na wewe ambaye hukupambana ujue kwamba utakatokenda, kwa maana wako watumishi wa Mungu wanaenda, wataingia mbinguni, lakini wataenda wakiwa wamechoka sana. Wewe ambaye una neema amempa Yesu maisha yako, endelea kusonga mbele. Endelea kusonga mbele ingawa unajikongoja. Mambo hayaendi. Kuna elimu wakati mwingine huyu mtu wa Mungu anakosa.
Na wengi sana leo hii mafundisho yanayopatikana huku katika haya madhehebu mbalimbali, hakuna neno la Mungu lililo hai. Hakuna. Wanataja Yesu lakini hakuna ile hasa spiritual. Si nizungumzaje ili uweze kunielewa? Si nizungumzaje ili uweze kunielewa? Hakuna ile neno lililo hai, yaani huku makanisani watu wanapokimbilia si miujiza wapi na wapi na wapi na wapi, hakuna ile hasa nguvu ya Mungu. Okay, by the way, ninachojua mimi, hata wewe kuna dhamiri ambayo iko ndani, hata kama mahali uliko siko, kuna kitu kitakwambia, ingawa wengi wanakuwa tayari, hata Mungu akiwaambia masikio wanakuwa wameziba, lakini kuna ukweli fulani utaupata tu, utajua. Wewe muombe Mungu. Mimi sitaki kutaja si mtumishi fulani sio sahihi, mtumishi fulani ndio sahihi, mtumishi fulani sio sahihi, si dhehebu fulani sio sahihi, dhehebu fulani. Wewe mpe Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi, alafu mwambie Mungu akuongoze mahali sahihi pa kwenda. Atakuonyesha mahali sahihi pa kwenda, kwenda kushirikiana na watu wa Mungu katika kukulia wokovu, kwa sababu unapokoka leo hauwezi ukasimama peke yako, unahitaji msaada wa kiroho. Wako watu ambao wanaweza wakasimama pasipo kwenda kanisani, pasipo kwenda popote, na bado wakasimama vizuri na Mungu, kwa sababu walipokoka walijengewa misingi iliyo imara, hata huku mbele wanasimama. Lakini unapokoka leo lazima wewe upate misingi iliyo sahihi, na hivyo ile misingi iliyo sahihi ya kuweza kukulia wokovu wako lazima upate mahali sahihi pa kuweza kulishwa neno la Mungu, ili ndani yako lijenge mizizi, hata baadaye utakapokutana na dhiki na adha na kila namna litakayokufanya uweze kwenda mbali na Mungu, inakuwa tayari unakuwa uko strong, kwa sababu kuna mizizi ambayo imepandwa kule ndani. Haleluya. Ndugu yangu, nakupenda sana, ila Mungu anakupenda zaidi. Yesu Kristo hasa, ambaye yeye akaona aache ukuu wake kule mbinguni aje duniani kwa ajili yako na yangu, aje tena tupatanishe na Mungu kupitia njia ya msalaba, ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu si kitu, akaja duniani akauvaa mwili ili kuja kudhihirisha na kuvunja kazi zote za shetani na kutupa authority na kutupa mamlaka. Kwa maana alipokufa, alipofuka, akaambia, nimewapa mamlaka, funguo hizi ya utakaolifunga duniani kwa limefungwa na mbinguni, utakaolifungulia duniani itakuwa limefunguliwa na mbinguni. Mungu ametupa mamlaka haya mara baada ya kumpa Yesu maisha kama Bwana Mwokozi. Vita utakutana nayo, lakini Yesu anasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa kama Yesu ameshinda, na utashinda. Saa hii ndugu yangu, nataka nikuongeze na wewe saa nikuongoze sala ya toba ili uweze kumpa Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi. Na utakapo kuongoza sala ya toba, moja kwa moja utakuwa connected na Mungu, na hivyo utaweza kuwa tena hai. Yale mahusiano ambayo yamevunjika katika bustani ya Eden, yeye yatarudi ndani yako. Utaanza kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Tayari kuna nguvu fulani ambayo wewe huwezi kuiona, lakini katika ulimwengu wa roho utakuwa unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza na kuleta kwenye ufalme wa pendo la mwana wa Mungu. Ukisoma kwenye Wakolosai pale, unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuleta kwenye ufalme wa Mungu automatically, mara baada ya kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya hapo sasa, udhihirisho wa kuishi, udhihirisho wa matendo makuu kuonekana ndani yako ni vile ambavyo utakavyozidi kuendelea kumtumainia Mungu, kumwamini Mungu katika Kristo Yesu, kuendelea kukulia wokovu, na hatimaye utakuwa na ushuhuda mkubwa sana. Mungu atakwenda kukuondolea hizo changamoto. Mungu atakwenda kufanya mambo ya ajabu yasiyokuwa ya kawaida mara baada ya kuona imani yako katika Kristo Yesu. Yeye atakwenda kuwa msaada wako, atakwenda kuwa kimbilio lako, atakwenda kuwa nguvu yako, na si mwanadamu. Usije ukamtegemea mwanadamu hata siku zote. Katika mwanadamu hakuna msaada. Mwanadamu hana msaada wa kweli, na Biblia imeandika mtumainie mwanadamu amelaaniwa. Ingawa unamwona leo hii amefanikiwa, lakini amelaaniwa, yuko chini ya laana. Amtumainie mwanadamu, si mtumaini mwanadamu, tumaini Mungu kupitia Kristo Yesu. Endelea kukaa na Mungu, yeye atakuwezesha, atakupigania, atakutetea, atakuinua. Achana na hii dunia.
Leo hii watu wengi sana wanapitia, wanahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni, wako busy tu na ulimwengu huu. Wanapata pesa, ukipata pesa na shangaa zinaishia kwenye matatizo. Mara hili limetokeza, wanapata pesa lakini wanashangaa, mara sijui kuna janga gani, mtoto anaumwa, mara kijijini sijui kule bibi si amefanyaje, mara sijui hivi. Zile pesa zote zinaishia kwenye matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa wanazopata zina sawa, wameweka kama kwenye mifuko iliyotoboka, zinakuwa hazifanyi lolote. Lakini mtu aliye haki, mtu wa Mungu, ukimpa Yesu maisha kama Bwana Mwokozi, hata pesa, hata ukipata kidogo, kinakuwa kinalindwa. Shida zitakupata wewe, adha shida na adha. Mungu atakuepusha na mambo mengi, hata kile kidogo utakachopata kina survive vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa zako zinalindwa kupitia damu ya Yesu. Pesa zako zinalindwa. Wewe unaamini katika majini, it is okay. Yeah. Continue to believe. But majini ni viumbe, ni malaika walioasi au walitupwa shetani huku duniani, na wenyewe wako wanafanya kazi na wanadamu. Lakini malaika au majini ni viumbe vilivyoasi. Dini nyingine zinasema wako malaika wazuri na wabaya. Mimi nataka wako majini mazuri sina mabaya. Nataka nikwambie hakuna jini mzuri wala mbaya. Wote ni mabaya au ni malaika walioasi. Ingawa unaona kwamba wanatenda mema. Ndio maana Biblia inasema kwamba shetani hugeuza kuwa malaika wa nuru. Wakati mwingine anafanya vitu vizuri kabisa kwako. Atakulinda, atakuletea pesa, atafanya nini? Lakini attention yake nini? Akukorofishe, akutenge na Yesu. Attention yake wewe usimpe Yesu maisha kama Bwana Mwokozi, ukamwamini Yesu. Hicho ndicho kinalindwa. Hicho ndio kinalindwa. Kwa atafanya kila kitu kwako, utamwona ni mwema, lakini tayari amekudisconnect na imani kupitia Kristo Yesu, ambaye yeye ndiye amekuja kutuunganisha na Mungu aliye hai. Sasa kama anakutenganisha hapa, hata hivyo vitu unavyopata ni sasa na utumbo, takataka, mavi. Hata Paulo alisema hivi, kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Yeye anahesabu vitu vyote, akasema tunahesabu vitu vyote sasa na mavi kuliko kumpata Yesu. Yaani baada ya kumpata Yesu ndipo anaanza kuona sasa kwamba vitu vingine vyote ni takataka na utumbo. Lakini kitu hiki huwezi mpaka umpate Yesu. Ile ukimpata Yesu ndio uta experience ukuu wa Mungu, ndio uta experience ile nature yako ulioumbwa nayo. So majini ambao unasema unalindwa na majini, si majini ya kuletea pesa, si majini yanafanya nini, but what? So okay, Biblia inasema hivi, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu huu akapata hasara nafsi yake? Itakufaidia nini ukawa na majumba, una mali, una kila kitu, unajulikana kama Joe Biden, kama Trump, unajulikana dunia nzima kama Cristiano Ronaldo, unajulikana, una mali, akaunti yako inasoma trillion. So what? At the end unaisha jahannam ya moto. Itakufaidia nini? Mwisho wa siku unaacha kila kitu hapa, wewe roho yako inakwenda kule kuripoti mbele za Mungu. Anakwambia nimekupa miaka 30, nimekupa miaka 40. Ulikuwa unasikia neno la Mungu kwa usikii? Ulikuwa unasikia habari za Yesu kwa usikii? Oh, nilikuwa nasikia lakini sikuwa naamini. Naomba unisamee. Ulisamee mara kwanza. Mara kwanza ulikosa katika bustani ya Eden kupitia Adam pale. Maana wewe ni mwanadamu, wewe ni zao la Adam, wote tumetokana na Adam. Lakini Mungu kwa rehema zake kamtuma Yesu akafa mpaka msalabani kwa ajili yako. Huo ni upendo sio kwa kawaida, ili akunusurishe na majanga ambayo utakutana nayo, ili akunusurishe na shida ambazo utakutana nazo hapo mbele. Baada ya kufa hapa duniani utakwenda wapi? Baada ya kufa utakwenda wapi? Mungu anahitaji umpe maisha yako ili aweze kurejesha tena ile mahusiano, uwe connected na Mungu. Lakini usipompa maisha yako kama Bwana Mwokozi Yesu, manake Mungu wa kweli aliyokuumba wewe na mimi, njia yake ni kupitia Kristo Yesu. Ukipita sehemu nyingine umekula chaka. Sijui unanielewa? Yaani ukienda sehemu nyingine umekwenda chaka. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Ndio maana Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kupitia mimi. Kupitia nani? Kupitia Yesu. Kwa hiyo nje ya Yesu hakuna tena. Hakuna mtu yeyote aliyekufa msalabani aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu isipokuwa Yesu, aliyelipa fidia ya dhambi isipokuwa Yesu. Biblia inasema kama vile dhambi ilivyoingia kupitia mtu mmoja ambaye ni Adam, ndivyo na uzima unapatikana kupitia Yesu, mtu mmoja ambaye ni Yesu. Kwa hiyo dhambi iliingia kupitia Adam, Yesu ameleta uzima. Kwa maana ukimpokea Yesu unapata uzima wa milele. Kwa hata baada ya kufa unaenda kuishi maisha mazuri, uzima wa milele. Haleluya. Lakini nje ya hapo Ni jehanamu ya moto, ni jehanamu ya moto, ni kilio na kusaga meno. Hakutakuwa na msamaha tena wa dhambi, hakutakuwa na next time, next second chance, second, hakuna second chance, hakuna. Ndugu yangu, nimeongea mengi, naomba nikuombee, nikuunganishe na sala ya toba, kusoma katika Ufunuo wa Yesu, amini, kusoma katika Ufunuo wa Yohana ile 3:20 pale, sema tazama niko mlangoni nagonga, mtu akisikia sauti yangu nitaingia ndani yake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Kwa hiyo hata sasa hivi unaposikia neno la Kristo Yesu, maana yake anagonga ndani ya moyo wako. Utapokuwa kuwa tayari, yeye anaingia ndani yako. Tunampokea Yesu kwa imani. Fuatisha na mimi sala ya toba. Baada ya kuwa imani, baada ya kukubali, Yesu ataingia ndani yako na atafanya makazi na wewe, na utamwona Mungu katika maisha yako. Sema, e Bwana Yesu,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba e Bwana unisamehe, unitakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale juu msalabani.
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Nisaidie Bwana niweze kuishi maisha matakatifu yenye kukupendeza wewe siku zote za maisha yangu, ili mwisho wa siku niingie kwenye ufalme wako.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Amen. Amen.
To the one on the throne, glory and honor belong.
Kwa kusali sala ya toba moja kwa moja, Yesu ameshaingia ndani ya maisha yako. Tafuta kanisa lolote lenye kuhubiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, jiungamanishe mahali hapo na utapata msaada wa kiroho hapo, na hatimaye utamwona Mungu.
You deserve all the praise.
Mungu akubariki sana.
Oh Lord, we
Asante kwa kunisikiliza.